DW Kinagaubaga.
Naam, karibu sana mpenzi msikilizaji popote pale ulipo. Mimi naitwa Mohammed Khelef. Leo Kinagaubaga tunakirekodi tukiwa visiwani Zanzibar, na hapa ni nyumbani kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Bwana Othman Masoud Othman ambaye ametukaribisha kwa mazungumzo naye. Mada kubwa ambayo tutaizungumzia kwenye Kinagaubaga hivi leo ni juu ya serikali ya Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar, usuli wake, uhalali wa yeye na chama chake kuwemo katika serikali hii licha ambayo ametokea katika uchaguzi wa mwaka 2020 na ufanyikazi wa serikali yenyewe. Karibu sana kabisa Bwana Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Asante sana, nakushukuru sana.
Naam, tuanze na penye swali la usuli wa serikali ya Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar, kwa sababu najua Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwamba licha ya siku kupita tangu mmeingia kwenye serikali yenyewe, saa hizi wewe binafsi umetimia mwaka mmoja katika nafasi ambayo unayo, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, lakini bado swali kubwa limekuwa likiulizwa mpaka sasa kuhusu uhalali wa nyinyi kuwemo katika serikali hii, na mimi ningependa sana kwamba kupitia DW leo hii ueleze usuli wa serikali yenyewe Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar kwa ajili ya wasikilizaji wetu waliopo ndani ya Zanzibar, lakini na zaidi kwa walioko nje ya Zanzibar ambao hawajui chochote kuhusu kuwepo kwa serikali hii.
Kwa hakika kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa ni moja, kwanza ni kutokana na historia za changamoto za kisiasa zilizokuwepo tokea tumeanza uchaguzi mwaka 95, uchaguzi mpya chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa Zanzibar. Kumekuwa na misuguano mingi ya kwa sababu imejikuta Zanzibar iko kwenye kambi mbili kubwa, moja ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, lakini upande wa pili upinzani ambao kwa wakati ule ulikuwa ukiongozwa na chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo ikija wakati kwa mfano wa matokeo ya uchaguzi, ulikuwa unajikuta kwamba whether iwe ni kwa uhalali au si kwa uhalali, lakini wanajikuta kwamba takriban ni asilimia 50 kwa 50. Na hapo hiyo ilikuwa inazua malalamiko mengi sana, lakini sio tu malalamiko, ilikuwa inazua na vitimbi vingi, kufanyiana hujuma, kufanyiana wakati mwingine. Kwa hivyo ikafika pahala kukawa hakuna masikilizano, machafuko, na wakati mwingine visa vya watu kupigwa, kukamatwa ovyo na mambo mengi. Kwa hivyo nchi ikajikuta kwamba iko zaidi katika kushughulikia mivutano hii badala kushughulikia na kujenga misingi imara ya kiuchumi, misingi imara ya kuendesha nchi. Sasa kutokana na hili ndio hatimaye hatua mbalimbali zikachukuliwa za kutafuta suluhu ya hali hii, kuwarejesha watu wa Zanzibar wawe kitu kimoja, kuwe na maridhiano na wapate kujenga nchi. Tarehe 5 Novemba mwaka 2009 alikuwa rais wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume alikutana na marehemu Maalim Seif, wakakubaliana kufanyia kazi suala la maridhiano ya Zanzibari, na moja katika walilokubaliana lilikuwa hatimaye ni hili la kufanya marekebisho ya katiba katika maeneo kadhaa, na moja ni la kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa ambalo kimsingi lilishakubaliwa huko nyuma, lakini halikuwa limetekelezwa. Kwa hivyo marekebisho ya katiba yakafanywa baada ya kupata ridhaa ya wananchi kwa njia ya kupiga kura ya maoni, na marekebisho ya 10 yakafanyika ambayo yaliasisi uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo ni serikali ya umoja wa kitaifa ni suala la kikatiba, si suala la matakwa au si suala la utashi wa mtu au wa siasa ya chama chochote kile.
Naam, ni vyema Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwamba umezungumzia kuhusu uhalali wa kisheria na kikatiba wa kuwepo kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa hapa Zanzibar. Lakini sote tunajua kwamba baina ya mwaka 2016 na 2020 Zanzibar haikuwa na serikali ya Umoja wa Kitaifa, licha ya kwamba mlishapitisha kisheria na kikatiba kwamba nchi hii daima itaongozwa na serikali ya Umoja wa Kitaifa. Kipi kilijiri na ya mambo yalikwenda vipi kipindi hicho?
Kwa hakika hili ndo linaeleza tatizo moja la msingi ambalo tunalo katika katiba yetu. Chama cha wananchi CUF wakati ule kilisusia kushiriki kwenye uchaguzi wa marudio.
Uchaguzi ukaendelea bila ushiriki wao. Lakini ukirudi kwenye katiba sasa, iko wazi kabisa kwa mujibu wa kifungu cha 91 kifungu kidogo cha pili ibara ya F inaeleza kwamba inapotokea situation ya kwamba uwiano wa ndani ya baraza unaifanya serikali iliyopo isiwe halali, basi rais anapaswa avunje baraza la wawakilishi na kuitisha uchaguzi mwingine. Hilo halikufanyika kwa sababu serikali chini ya masharti ya katiba iko wazi kabisa kwamba kutakuwa na makamu wa kwanza, kutakuwa na makamu wa pili. Pahala peke yake ambapo makamu wa kwanza anaweza asiwepo ni pale ambapo chama chenyewe kimeshindwa kuleta mtu wa kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza na siku zimepita, ndo anaweza akawekwa pembeni, ndo angeweza kuproceed. Lakini katika mazingira haya kwamba uchaguzi umefanyika na haukuleta matokeo ambayo yanaweza kuunda serikali ambayo inatimiza matakwa ya katiba, rais moja kwa moja alitakiwa chini ya masharti ya wazi ya katiba avunje baraza na aitishe uchaguzi mwingine. Sasa haukufanyika. Kwa hivyo iliyokuwa ikiendelea iliendelea kama ni serikali, lakini kisheria ni wazi kwamba hakukuwa na uhalali kuendelea na serikali.
Sasa tuje makamu wa kwanza wa rais kwenye huu mwaka mmoja tangu wewe umeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Unapouangalia mwaka wenyewe, njia ambazo mmeingia na hali ambavyo inakwenda hivi sasa, una kauli ipi ya kusema mwaka mmoja ndani ya serikali hii?
Wale tokea mimi nimeingia ni kwamba kuna mambo ambayo kwa mujibu wa utaratibu wetu wa kiserikali yanakwenda kama ambapo sheria inavyotaka. Tunao mawaziri ambao wametokana na chama kilichoshinda uchaguzi wa 2020 pamoja na matatizo yaliokuwepo, lakini na kwa upande wetu tunao mawaziri wawili na pia na mimi kama makamo wa kwanza wa rais. Tunafanya kazi kwa hakika kwa mashirikiano makubwa tukiwemo ndani ya serikali. Huwezi kujua kwamba labda huyu ni wa upinzani, huyu ni wa kutoka labda chama tawala. Kinachoangaliwa ni performance ya mawaziri, whether ni kutoka upande wowote ule. Kwenye baraza la wawakilishi hali kadhalika tunao wawakilishi wanne so far na ambao wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa taratibu za baraza la wawakilishi.
Mtu akitaka azungumzie kwa mukhtasari juu ya yale ambayo wewe binafsi unayazungumzia kama ni mapungufu ya serikali ya umoja wa kitaifa ambayo wewe ni sehemu yake mpaka hivi sasa, unaweza kuyazungumzia yapi?
Kitu ambacho pengine kinatoa uzoefu na kinatupa mwanga wa kwamba tunahitaji pengine huko mbele kuimarisha mfumo wetu wa serikali ya umoja wa kitaifa. La kwanza ni kwamba mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa ni lazima tujue kwanza kwamba si mfumo ambao au sio, haikuwa kituo ambacho ndio safari tuliokuwa tunakwenda. Kama ungesikiliza hotuba ya Maalim siku alioapishwa, alieleza wazi kwamba serikali ya umoja wa kitaifa sio safari yetu, isipokuwa ni chombo cha kutupeleka kwenye safari yetu. Kwa hivyo ulitegemea kwamba kuwe na very clear direction ya kiserikali, ya mkuu wa serikali na serikali yenyewe kwa ujumla na vyama vinavyoshiriki katika hili, kuwa na kind of a roadmap kwamba sasa tumeshaingia kwenye chombo GNU. Sasa jamani, mpango wetu wa kujenga misingi ambayo itatufanya haya ambayo yametokea na mpaka tukawa na mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa yasitokee tena huko mbele. Haya ambayo tunazuia kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa basi tuweze kuyafikia. Sasa ninaloliona la mwanzo ni kwamba tumeingia kwenye serikali lakini hakuna kitu cha namna hiyo, kitu ambacho kwa hakika mimi nasema ni mapungufu ambayo tunapaswa huko mbele tuweze kuyarekebisha. Lakini na jambo la pili ambalo naliona pia ni kwamba mfumo tunaokwenda nao sasa hivi, kwa sababu mfumo wa kushirikiana vyama ambavyo vina itikadi tofauti kushirikiana katika kuendesha serikali Si kwamba eti ni mfumo mgeni duniani, huko unatumika kwa mambo, kwa mifumo tofauti tu, wengine coalition, wengine national government, na umekuwa ukitumika miaka mingi. Si kitu kwamba eti ni freak au ni kitu kigeni tumekizua tu sisi Zanzibar. Ni kitu ambacho kimekuwa tested na proven kwamba kinaweza kusaidia nchi kuileta pamoja na kuweza kwenda mbele kwa haraka. Ziko nchi nyingi tu, mlioko Ujerumani mna uzoefu mkubwa zaidi wa mfumo wa namna hii wa kuendesha serikali, na umekuwa mafanikio na umekuwa na tija kubwa kwa nchi kwa hakika. Lakini kitu kinachokosekana pengine hapa kwetu katika mfumo wetu ni kwamba mmekuja pamoja, kila mmoja alikuwa na mitazamo tofauti ya kisera kwa mfano. Na inawezekana kwamba katika hii mitazamo si kila kitu mmoja atakuwa sahihi na si kila kitu mmoja atakuwa hayuko sahihi. Kwa hivyo ilitegemea muwe na mfumo ambao mnafika pahala mnakubaliana sasa zile basic policies kwamba jamani, katika hili hebu tuliadopt hili, katika hili tuliadopt hili, katika hili tunadhani hili mmekuja nalo na nyinyi ndio mwenye dhamana, kweli ndio chama mloshinda uchaguzi, lakini tunadhani hili kwa sasa hivi halitotusaidia au lisiwe priority. Kuna vitu basic mnavikubaliana then mnavitekeleza kwa pamoja. Faida yake nini? Faida yake inaleta ownership. Kila mtu anajua kwamba hizi ni sera zetu sasa za kitaifa tunazozipursue kwa pamoja ambazo tumekubaliana. Lakini unaposema kwamba mimi nimeingia kwenye GNU lakini 100% natekeleza sera za chama chengine, whether ziko sahihi haziko sahihi, naziamini siziamini, hapo lazima tukubali kwamba ownership lazima, hata kama tutasema hadharani, lakini ndani ya moyo kwenye udhati tukubaliane kwamba haiwezi kupatikana. Nadhani hii ni mapungufu makubwa ya ambayo nimejifunza katika huu mwaka mmoja.
Umetaja katika mazungumzo yako hili la umiliki wa sera ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo nadhani kwamba ni katika changamoto ambazo zinawakabilini hapa, lakini tumesikia pahala kwamba suala la kwamba chama ambacho kimetoa rais wa Zanzibar kwamba ndicho chama ambacho sera na ilani yake itatekelezwa kwenye miaka 5 ya serikali ya umoja wa kitaifa si suala la kisheria wala kikatiba. Unasemaje kuhusu hili?
Ni kweli kwamba hakuna pahala popote kwenye katiba wala kwenye sheria, na ndio maana tukasema kwamba hili ni rahisi kulirekebisha, na hili ni rahisi likachukuliwa kwamba good practice ya kuunda na nini ya umoja wa kitaifa, basi ni njia hiyo ambayo wenzetu wameijaribu na inafanya kazi. Na ukiangalia tu katika mazingira ya kawaida, jambo lolote ambalo kama unataka kulitekeleza, la mwanzo lazima kuwe na ownership. Kwa hivyo kilichopo hiyo ni zaidi kwenye itikadi za vyama, kwenye ama katiba za vyama, lakini sio maamuru ya katiba, sio maamuru ya kisheria. Kwa hivyo ndio maana nasema kwamba katika eneo hili kama tunataka kuunda GNU ambayo itakuwa endelevu, hili ni lazima eneo tulifanyie kazi, kwa sababu ni katika best practices wenzetu wamezitumia na ni msingi tu wa kawaida wa kiuendeshaji.
Kwa mtazamo wako, na nimkumbushe pia msikilizaji hapo kwamba wewe si mgeni serikalini, umewahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, umewahi kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, umewahi kuwa nafasi za juu kwenye vyombo vingi vya kiserikali ikiwemo mamlaka ya bodi ya kodi ya hapa Zanzibar ZRB na taasisi nyingine. Kwa hivyo una uzoefu wa mambo ya serikali, si mgeni sana. Unadhani kwamba kipi kifanyike kama ni dawa ya mapungufu yaliyomo kwenye GNU ama serikali ya umoja wa kitaifa hapa Zanzibar?
Moja katika jambo muhimu sana, muhimu kupita yote katika serikali ya umoja wa kitaifa ni kujenga kuaminiana. Bila kujenga kuaminiana, yani pande zote mbili kukawa na kuaminiana, kwa maana ya kwamba bana, hili jambo tunalitekeleza kwa dhati, ni kusema kweli lazima mtalegalega katika utekelezaji wa GNU. Na hili linaweza kuja kwa njia mbalimbali. Kuna watu kwa mfano wanalalamikia, kuna baadhi ya watu ambao Ukitizama huku nyuma tunakotoka, pati ya kwa nini serikali ile ya GNU ambayo ilianza vizuri 2010 mpaka 15 15 20 ikawa haipo. Sehemu kubwa ni kwa sababu ukimtizama, mimi nasema kwa udhati kabisa roho, kwa sababu nimefanya kazi kwenye GNU iliyokuwepo. Dr. Shein kwa mfano, ukiangalia mwenyewe alikuwa ni muumini wa serikali ya umoja wa kitaifa na alichukua hatua za busara, za hekima, za ushirikishwaji wa hali ya juu kuhakikisha anakwenda ndani ya misingi ya GNU. Kama yeye mwenyewe kwa hakika ni mtu ambaye lazima tukubali kwamba alikuwa mdhati, alikuwa na uwezo, alikuwa na maarifa makubwa ya kuenda nayo GNU. Mwanzoni kiliharibika kitu gani? Essentially utasema ni watu waliomzunguka ambao wao walikuwa wawazi kabisa, wanasema na kwa vitendo vyao kwamba hawaungi mkono GNU tokea wakati wa kupiga kura za maoni, lakini na akawapa nafasi kubwa kubwa, akawapa nafasi nyeti ambazo zilichangia kwa kiasi kikubwa kufika pahala, pamoja pengine na mapungufu yaliokuwepo na upande mwingine, GNU ile ika collapse. Sasa kwa nini? Kwa sababu haikujengwa misingi ya kuaminiana katika kujenga hii GNU. Sasa na sasa hivi hilo tungeweza kuliepuka. Kwa sababu yakitokea haya watu wanawarejesha nyuma. Yanasema huu fulani kasimama hadharani kasema mimi si naipinga GNU na nakusudia kuchukua hatua ya kuhakikisha GNU hayupo. Sasa leo unapomuona, watu wanapomuona kwamba yupo leo ana mamlaka makubwa katika hiyo GNU, watu wanapata wasiwasi, na wasiwasi wao hatuwezi kudismiss, ni wa msingi, na kwa hakika ni mambo kama hayo ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi ili kujenga misingi ya kuaminiana na watu kuwapa tena matumaini ya kwamba kweli tuko tayari kujenga GNU ambayo itakuwa ni endelevu.
Asante sana kabisa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar. Swali la mwisho kabisa kwa leo, najua muda wako mwingi tumeuchukua, lakini tunapokuzungumzia wewe kama Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, dira na vision yako kwa hii nchi ya Zanzibar hasa ni ipi?
Mimi nasema la kwanza la muhimu sana ni kujenga misingi ya kiuongozi, misingi au framework ya kiutawala ambayo itakaribisha kwanza wenye uwezo, wenye maarifa, lakini itakaribisha mfumo ambao utakuwa na uwajibikaji na mfumo ambao utajenga uadilifu, kwa sababu bila hilo Zanzibar hii haiwezi kuendelea. Zanzibar hii resources zake zinategemea watu ambao ni competitive, policies ambazo ni competitive, na uwajibikaji wa hali ya juu ili kuweza kushindana na wengine katika uchumi. Lakini na la pili kubwa ni kwamba Zanzibar ambayo itaweza kusonga mbele, lazima tukubali kuna minimum economic tools, nyenzo za kiuchumi ambazo Zanzibar inahitaji, ambazo sasa hivi zimekuwa locked kwenye muungano. Mimi kwa mfano sioni kwa nini kodi ya mapato iwe ni jambo la muungano. Hakuna sababu hata kidogo, kwa sababu huwezi kuwa na nchi kama Zanzibar yenye uchumi huu ambao ni mdogo na wa huduma, ukatumia mfumo wa kikodi sawa sawa na Tanzania bara yenye square kilomita za mraba 947,000, ukatumia katika sehemu eneo dogo la kilomita za mraba 2600. Hai, what population 61 milioni. Ukatumia hiyo hiyo kwa uchumi wa ambao watu 1,600,000. Uchumi ambao una rasilimali nyingi, dhahabu, sijui nini, ardhi kubwa ambayo ni arable kwa ajili ya kilimo, rasilimali za kila aina. Mfumo huo unaotumika kule ukatumika katika soko ambalo essentially wanategemea huduma, haifanani na maisha ya Zanzibar, haiwezi kuendelea kama hizi nyenzo kama hii imenini. Swala la hizi resources ambazo zipo ya mafuta na gesi ni uhuru Zanzibar kuwa na likaondoka kwenye muungano likawa ni la kwake yenyewe, lakini na mashirikiano ya kimataifa vile vile kukuwa na very clear policy Zanzibar inaweza kushiriki vipi yenyewe kwa misingi ya kujenga uchumi. Kwa hiyo mimi nadhani tukiwa na hayo kwa upande wa mfumo wa kiserikali, mimi naamini mambo mengi, sekta kwa mfano elimu, hata uwezeshaji wananchi kwa uchumi wenyewe kwa ujumla, social welfare, lakini na kubwa la kulinda utamaduni na alama ya Zanzibar, basi litaweza kutekelezwa kwa misingi ambayo itaiwezesha Zanzibar kuenda mbali zaidi kuliko ilipo.
Naam, asante sana kabisa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Bwana Othman Masoud Othman, ambaye leo hii umetupa fadhila kubwa ya kutualika hapa nyumbani kwako Chukwani, kisiwani Unguja, kufanya mazungumzo ya Kinagaubaga. Tunakushukuru sana sana kabisa.
Asante sana, nakushukuru sana. Karibu tena.
Na kwako mpenzi msikilizaji, shukrani nyingi sana kutupa nafasi kuwa nasi katika Kinagaubaga hivi leo. Naitwa Mohammed Khelef. Kwa heri hadi mara nyingine.